Watatengeneza nini? Pesa kwa wale wenye wanafanya nini? Kazi ya Mungu. But any person who either is a leader from government and is coming to church with an offering, doesn't matter whether he comes, the first thing is the church to unite, and then the government also will unite. So we need prayer. Ni Kaisari. Kwa hivyo hakuna pesa that is holy, hakuna pesa that is any money that you get, you need to receive. And
Na kingine ambacho mpenzi mtazamaji, kanisa limeendelea kujikosoa ni kwamba wanasema hamwezi mkaunganisha taifa ambalo limegawanyika na nyinyi wenyewe kama kanisa mumegawanyika. Na mpenzi mtazamaji, utathibitisha hii kwa sababu kwa mfano utatazama wakati pesa fulani zinapelekwa kanisa hili, kuna kanisa linasema tunafaa kupokea, kuna lingine linasema hatufai kupokea. Wakati tunasema tunafaa kuenenda kwenye upande huu wa kisiasa, pia huu upande mwingine wa kisiasa uko na wachungaji ambao wanaunga mkono. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, hata kama kiongozi mbaya, ukipata kuna kanisa linakosoa uongozi mbaya, unapata pia kuna madhehebu ambayo yanaunga mkono uongozi huo. Kwa hivyo huyu mchungaji anajaribu kueleza ya kwamba hakuwezekani ya kwamba nyinyi mko divided kama madhehebu ama wanajiita makanisa, na kisha mnataka kuunganisha taifa ambalo limegawanyika. Wananchi wana macho ya kutazama. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, sijui maoni yako ni gani concerning na whole this issue ya kwamba mchungaji huyu anajaribu kueleza mambo ya giving na pia anaeleza mambo ya united, ya kwamba lazima taifa kwanza ama kanisa ama dhehebu kwanza muwe united, ndiposa muweze kusema mnaweza kuunganisha taifa. Lakini kanisa haliwezi kuwa liko divided kisha linasema tuna uwezo wa kuunganisha Kenya, tuna uwezo wa kuomba. Ni maombi gani haya mpenzi mtazamaji ambayo yatakuwa yanaombwa ya kuunganisha taifa la Kenya ikiwa kanisa lenyewe ama dhehebu lenyewe, madhehebu tofauti tofauti yana maoni tofauti? Mpenzi mtazamaji, maoni yako ni gani? Mimi naitwa Ikua Wang'ang'a presenter na Okay, mpenzi mtazamaji, ujambo na karibu. Hapa ni PAP TV, naitwa Ikua Wang'ang'a presenter, na kanisa limeendelea kujikosoa lenyewe kwa sababu kuna mchungaji anajaribu kueleza concerning na hii pesa ambayo imekuwa ikiletwa makanisani, na kwa mfano amesema ya kwamba Kristo mwenyewe aliangalia ile coin na akasema hii picha ni ya nani? Kumaanisha anasema ya kwamba hakuna pesa ambazo ni takatifu na hakuna pesa ambazo ni mzuri, kumaanisha pesa zote ziko sawa. Na kingine ambacho amekitaja mpenzi mtazamaji ni kwamba hatufai kuangalia pesa ambazo zinaletwa zinatoka wapi. Kazi ya wachungaji inafaa kupokea tu. Mpenzi mtazamaji, sijui maoni yako ni gani concerning na swala hilo la mchungaji huyu ambaye anajaribu kuexplain concerning na pesa ambazo huletwa kwenye madhehebu. Je, zinafaa kuangaliwa zinatoka wapi? Je, zimeibiwa kutoka kwa wananchi? Kwa sababu kuna viongozi wamekuwa wakisema kwamba pesa zinaibiwa za madawa zinaletwa ndani ya madhehebu. Je, tunafaa kuangalia ama madhehebu yanafaa kuangalia hizi pesa zinatoka wapi? Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, ni baadhi ya mambo ambayo viongozi wa kanisa wanajaribu kuzungumzia, lakini ni maoni yake. Wewe una maoni gani mpenzi mtazamaji? Na mimi ukikumbusha, ukitaka kutusaidia tulipe wifi, una dial star 802 hash account 84 51 24, star 802 account 84 51 24, una subscribe, una comment, una share. Kwa hivyo huyu mchungaji anajaribu kuexplain ya kwamba pesa zote ziko sawa, zinafaa kupokelewa bila kuuliza zimetoka wapi.
But any person who either is a leader from government and is coming to church with an offering, doesn't matter whether he comes the offering from, because the Bible is clear that wale watenda dhambi watatengeneza nini? Pesa kwa wale wenye wanafanya nini? Kazi ya Mungu. So we cannot say that tuna pesa ile iko holy na ile iko mbaya. Pesa yote, hata wakati ile Yohana aliulizwa nini, watu wa Farisayo waliuliza Yesu maneno ya nini? Ya pesa. Aliwauliza ni alama gani yenye iko kwa hii pesa? Wakasema picha yenye iko kwa pesa ni ya nani? Ni ya Kaisari. Kwa hivyo hakuna pesa that is holy, hakuna pesa that is any money that you get, you need to receive and go ahead. If pastors and clergy are divided, then it is not easy for government to unite. The first thing is the church to unite, and then the government also will unite. So we need prayer, and we need also the government, the leader, the president of Kenya, to unite us all, to make sure that all churches, whether it's Muslims, whether it's Orthodox or other Catholics,